Dunia leo inaharibika na mabadiliko ya tabia nchi. Leo mvua ambazo kunategemewa na wakulima zinyeshe kipindi kilichozoeleka hazinyeshi, zinanyesha kipindi tofauti. Kwa hiyo mazao yetu yanakosekana sababu mpango wa kulima unakwisha, unakufa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua haziji kwa wakati. Madhara yanatokana na nini? Madhara yanatokana na mkaa, ni hewa ya ukaa ambayo ndiyo inakwenda angani na inaharibu utaratibu mzima wa mvua. Kwa hiyo dunia imeamka. Dunia imeamka kutaka kubadilisha athari hii na kuifanya dunia irudi katika mazingira yake mazuri. Mama Samia ni mmoja wa mazingira wa katika dunia. Yeye alishawahi kuwa makamu wa rais na katika majukumu yake ilikuwa kuhakikisha kwa mazingira ya taifa letu yanalindwa. Maelekezo yametolewa, taifa letu nalo sehemu ya dunia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo tumegawa majiko haya kwenye eneo lote ambalo tukikwenda leo, majiko 200. Majiko haya yanapewa mama lishe ili na wao waokoe maisha yao. Tafiti zimeonyesha mtu anayetumia jiko la mkaa au kuni kwa siku inakuwa kama amevuta sigara 300 kwa siku, na hii ni hatari kubwa sana. Gharama kubwa zitatumika kwa mgonjwa huyu na gharama kubwa zitatumika na serikali. Kwa hiyo kwa majiko haya watu watakuwa salama na taifa letu litakuwa salama kwenye masuala ya mazingira. Napongeza serikali, nampongeza Mama Samia. Tunaendelea, tunajua bado hatujakidhi mahitaji kamili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tuko katika hatua nzuri, tunakamilisha na kuhakikisha Tanzania itakuwa na hewa ya ukaa sifuri kwa siku ambazo zinakuja mbele.
Una wito gani kwa wadau wa Mheshimiwa?
Leo tunatembelea soko la Ilala, soko hili la Machinga, tunakwenda soko la Karume, alafu tunakwenda soko la Mama Lishe gerezani.
Jumla majiko mangapi?
200.
Mimi naitwa Rehema Salumu Mbumo, natokea Vingunguti kwa Pelapela. Leo nashukuru sana kwa kupokea zawadi, kwa kutukumbuka mama yetu pia pamoja na mbunge wetu. Kwa hiyo kwa swala hili kwa mimi sijawahi kupata msaada kutoka kwa aina yote. Leo nimefurahia na nimefurahi, na Mwenyezi Mungu awalinde, awabariki, watuletee na vingine na vingine ili tuzidi kufurahia. Kwa sababu si mama lishe tulikuwa nyuma, hatukumbukwi, hatujali wala hatufanyi chochote. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hawa viongozi wetu kutukumbuka sisi mama lishe. Na waombea dua, Mwenyezi Mungu awabariki, watuletee na vitu vingine zidi ya hivyo. Na sisi tunawapenda, tunajua kweli tuna watu ambaye mbele yetu wanayetujali, wanayetuongoza, wanayetuthamini, kutujua kwamba na sisi tupo miongoni mwa watu, kwa sababu hatuko tunaona tu kwa watu wenzetu wanapewa zawadi, wenzetu kwani sisi inakuwaje tuko hivi? Lakini kumbe kuna watu ambaye mbele yetu wanayetuangalia, wanayetusimamia, wanayetujali kama sisi kina mama lishe. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kama mimi nifanya biashara, biashara yangu kubwa ni miogo. Unaona, kwa hiyo kama mimi changamoto yangu ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo yani kama alijua kunipatia hii zawadi, kwa hiyo baadhi ya changamoto fulani kwangu mimi zitakuwa zimepungua.